Moja ya mambo ambayo leo inashangaza na ni upagani ndani ya kanisa ni mtu kuchagua watu kusema huu ni wa kabila langu, huyu ni wa nchi yangu. Sikia nikwambie, Kristo alikuja kutengeneza bibi harusi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. So unapoleta kabila ndani ya kanisa ujue ya kwamba wewe hujaokoka. Wewe hujaokoka. Hapo ndipo utamkuta mtu anasema mimi siwezi nikaongozwa na mchungaji ambaye ni Mkongo, mchungaji ambaye ni Mtanzania, mchungaji ambaye sijui ni mtu wa Kenya, sijui ni mtu ambaye ni Mfuliru wa Kongo, sijui ni Mnyakyusa. Mtu kama na huyo bado hajaokoka. Mtu ambaye ana maneno kama na haya ni maneno ya kipagani. Kwa hiyo ni hali ya kushangaa sana. Na watu kama nao utakapowaona ndani ya kanisa ujue hao jamaa hawajaokoka. Awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni mzee wa kanisa, awe ni mwinjilisti, awe ni mwimbaji, awe ni nani, atakapoleta ukabila ndani ya kanisa ujue hili jitu halijaokoka. Linakaa tu miaka humo, lakini hili jitu la mtu halijaokoka. Kwa hiyo ondoa ukabila. Mitume walitembea na neno moja tu, upendo. Kristo hakuja kutengeneza ukabila, na hakuna kabila ambayo itaingia mbinguni. Watakaoingia mbinguni ni wana wa Mungu, ni watakatifu wa Mungu, ni taifa teule la Mungu, watu wa kifalme ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu na sio makabila. Kwa hiyo acheni hayo mambo ndani ya makanisa, na kama unaisikia sauti hii, badilika kutoka kwenye hiyo hali, na Mungu akubariki sana.